Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Hapa Rais wa Rotary International Mario Cesar Martins de Camargo anawasili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, wodi ya watoto wenye matatizo ya kansa. Baada ya maelezo mafupi kutoka kwa madaktari wanaohudumu katika wodi hii, Rais wa Rotary International anatembelea wodi hii na kujionea watoto wakipata matibabu na kurejesha tabasamu kwao.
The cost of this free care for 950 children, it's approximately 9 children from the Europe, for example, for just to treat leukemia. So you can see that we are very economical in terms of how we spend our resources or funds, and that we're able to reach more kids.
Wodi hii imegharimu shilingi bilioni 3 kutoka kwa klabu mbalimbali za Rotary Tanzania.
Rotary Dar Marathon raised $1.2 million, and most of it was raised locally. And when the building was built, we had a global grant. And that is when Muhimbili gave us this space to build this ward.
Kisha mgeni kiguu na njia hadi shule ya msingi na sekondari Mtakuja zilizopo Kunduchi jijini Dar es Salaam. Hapa miradi mbalimbali ya afya, elimu na utunzaji wa mazingira imetekelezwa. Mfano, ujenzi wa choo cha wasichana katika shule ya sekondari Mtakuja.
Everything that you make in life can be taken away from you except what is in your brain. Buy land, people may try to take it away from you, your car, your home. Everything that is physical, that's material, can be taken away from you. But people can never steal what's in your mind. The languages that you speak, the experiences that you have, the knowledge that if you acquire, whether you are an engineer, a software developer, a teacher, or a lawyer, if you become knowledgeable, if you have knowledge, skills, people will never take that away from you. So be mindful. Acquire as much knowledge as you can. Study as much as you can. Show interest for what you're learning. Don't learn because you have to. Learn because you want to. That is the best investment you can make in your life.
Hapa Rais wa Rotary International anawataka wana Rotary duniani kushirikiana na wenyeji kama vile serikali, taasisi mbalimbali na watu binafsi ili kutatua changamoto.
Take advantage of local partnerships.
Klabu mbalimbali za Rotary zinafanya vizuri zinaposhirikiana na watu wengine.
Rotary clubs do better when they partner with somebody.
Kuna wakati mwingine unakosa uwezo wa kutatua tatizo katika eneo lako.
Sometimes you don't have the means to solve a local problem. But if you partner with the local government, with the local university, with the local hospital, with the local environmental agency, then we multiply our reach.
Lakini kwa mfano ukishirikiana na serikali iliyopo katika eneo lako, chuo kikuu na hata hospitali na watu wa mazingira, basi mnatatua changamoto inayowakabili.
We expand our reach and multiply our impact.
Na hilo ndilo lengo la klabu zote za Rotary kote duniani.
That's the objective of Rotary. Build something bigger, better, bolder.
Tumetembelea miradi yetu, anatoa mawazo, anatoa ushauri. For example, hapa tumeangalia hizi desks ambayo shule wamepata. Hii club moja imepartner na club moja ya huko Vancouver, Canada. Ameshatutolea ushauri jinsi tunavyoweza kucollaborate na wengine na wengine.
Kisha mgeni akapanda mti kama ishara ya utunzaji wa mazingira.
I've been a farm boy.
Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.